Hii inabidi ichukuliwe kwamba the way ambavyo wasanii wanazidi kuteseka kwenye hizi lebo ndo ambavyo mziki wetu wa Bongo Flava hawezi kufika mbali.
Fundisho.
Big time.
Yeah, kweli hawezi kufika mbali kwa sababu mtu kama Ibraah ameshaingia ndani ya Konde Gang, bado apambanie kwenda international. Tumuona pige singeli ngoma zake ndio huyo anachambana na boss, afu tunategemea Harmonize, tunategemea Harmonize awe nominees kwenye Grammy, yeye mwenyewe ana focus na wadogo tena
Ndo huyo wanachambana na bosi through Insta story na vitu kama hivyo. Umeona? Harmonize alikuwa anasema anataka Grammy. Sasa Grammy unaipata vipi bro?
nilipata vipi sasa mzee baba?
Na wakati ndo hivyo mazingira kama hayo.
Ndio hivyo tena mazingira kama haya.
Na kitu kingine ambacho nakiona, yani kuna namna ambavyo hata Harmonize hayuko smart. Unajua we ni mmiliki wa lebo, we ni mkurugenzi wa lebo, alafu unarushiana maneno na msanii wako, unafanya vitu kama uchekeshaji fulani, kama comedy kupitia mitandao.
Mdogo. Uchekeshaji hivi kama comedy.
Yaani ndugu zetu ambao wamepiga hatua au ambao tunawazungumza kila siku, Nigerians na watu wengine,
Usikuta Don Jazzy anajibizana maneno na star.
big time, vitu kama hivyo, yani vitu vinatakiwa viende kisomi, sababu hii ni lebo, hii ni taasisi na vitu kama hivyo.
Ondoka sasa. Yeah, yeah, kweli, yeah.
Kwa hiyo inabidi vitu viwe smart kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. Sasa mambo yakiwa yanaenda hivyo, yani mkurugenzi wa lebo ndo anaonekana kama msanii, alafu msanii ndo anaonekana kama mkurugenzi, yani vitu vinakuwa haviko smart, havieleweki.
Sio haviko sawa, haviko smart, yeah.
Kwa hiyo kwa kile kitu ambacho kinaendelea, mimi naamini kabisa kwamba kuingilia kwa BASATA kunaweza kukasaidia kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Ibraah kama ana zile haki zake inabidi azipate, alafu Harmonize pia naye kama kuna namna ambavyo lebo inatakiwa izingatiwe. Ila kwa mimi, kwa Ibraah this time, mimi mwenyewe kwa kumshauri aondoke tu kwenye lebo, ahakikisha anamalizana nao kwa vyovyote vile.
Yeah, kweli. Yeah. Maana ana stand, anasema ana stand by yeye mwenyewe, anasimama mwenyewe, mpunga.
Unasimama jeshi la mtu.